Mshike na mkono ile gari.
Assalamu alaikum, wewe ndugu yangu Muislamu, au sio bana? Lakini kama nafahamu leo ni siku kubwa sana kwa Waislamu wote duniani ambapo wanasherehekea kumaliza mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo leo inaitwa sikukuu ya Idi, au sio bana? Sasa kati ya nguzo ya Uislamu pia siku kama ya leo ya Idi, pamoja na kusaidia wale watu ambao wasiojiweza, au sio bana? Hapo tunakuwa tunagusa wale watu ambao wenye kipato cha chini kabisa ambao hawawezi kuafford kusherehekea sikukuu kama watu wengine wanaojiweza jinsi wanavyofanya. Sasa wewe Muislamu huwa unatakiwa, au sio bana, kwamba siku kama ya leo basi unagawana kile kidogo ulichonacho na watu ambao hawajiwezi. Sasa kupitia mastaa mbalimbali wengi wameweza kuonyesha interest ya kuweza kusaidia maskini ambao hawajiwezi, lakini hapa tamgusa CEO wa Wasafi, au sio bana? Yeah, hapo namuongelea Diamond Platnumz ambaye kupitia page yake ya Instagram jana alikuwa ameposti kwamba leo atakuwa yuko Tandale pale ambako ni uwanja wake wa nyumbani kabisa, yani yeye amezaliwa na kukulia mitaa ile ya Tandale, au sio bana? Sasa yeye alipromise siku ya leo ya Idi kurudi pale na kwenda kula na watu ambao aliwaacha pale kitaa na nini, wako bado wanaendelea kuhustle, wana struggle na wale ambao bado hawana uwezo wa kuweza kujikimu kimaisha, au sio bana? Sasa alipromise kwamba leo atakuwa yuko pale, atakula chakula cha mchana na jamii yake ambayo amekuwa nayo ya pale Tandale, lakini pia atatoa chochote kitu ambacho yeye amejaliwa kukipeleka kwa jamii ambayo ametoka nayo mbali, au sio bana? Sasa kupitia page yake ya Instagram aliandika kwamba kesho nitakuwa Tandale kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Idi na pia nitatoa mkono wa Idi pale Tandale. Lakini sasa leo nataka nikusogezee tu story ambayo jinsi Diamond alivyotua pale Tandale. Kama unavyoona hapo juu, Diamond ashatua Tandale na huo umati unaouona ndio umati ambao umeitikia wito wa Diamond kualika wana Tandale kusogea pande mitaa ambayo yeye amezaliwa, yani nyumbani kwake ambako amezaliwa na amekulia, au sio bana? Kwa hiyo kama unavyoona huo umati wote umesogea mitaa Tandale kwa ajili ya kwenda kupokea mkono wa Idi kutoka kwa Diamond Platnumz. Je, hebu niambie wewe ulitamani star gani mwingine ungeona anaweza kufanya kitu kama hichi? Maana tunaona Diamond mara kwa mara huwa anafanya, au sio bana? Sasa hiyo story nilikuwa nimekusogezea ili isikupite wewe mwana Homeland Extra, na hii ni sauti ya Bizo Mission kama kawaida, nyuma mic natawala hii mic kama ambavyo natawala kwenye editing pia, au sio bana? This is Bizo Mission. Yo, I'm out.